Nashukuru.
Umefanyaje sasa hapo? Umevunjika?
Yaani mimi ni mlemavu wa mguu mmoja, lakini nikaja nikavunjika tena mguu mzima.
Ndio, ndio. Huu ni mzima.
Huu ndio unaotumia kutembea.
Ah, umevunjika sehemu gani? Hapa kwenye hapa juu.
Ulivunjika hapa hapa hapa.
Pole.
Asante.
Nini kilitokea? Ulianguka?
Niliteleza tu kazini kwangu kule.
Ah. Wapi unafanyia shughuli zako?
Shughuli zangu ziko njia panda Uyole pale.
Njia panda Uyole. Unafanya nini?
Nashona viatu.
Ah, unashona viatu. Ah, nini kilitokea sasa rafiki yangu?
Yaani niliteleza tu asubuhi nafika kazini, nikateleza nikavunjika mguu.
Ulianguka?
So mwaka juzi tena niliteleza nikavunjika huu mzima, huu mgonjwa, lakini kidogo huu kidogo hakunipa shida sana.
Ah. Huo mgonjwa. Mm.
Lakini baada ya kuvunjika huu hapa, sasa takriban sasa ni miezi mitatu.
Mm.
Ni mtu wa chumbani hapa mwisho, chumbani mwisho hapa.
Mm.
Yaani nashukuru hata kwa msaada wako wa hiki kitu nitakuwa nafika hata hapo nje kwa ajili ya kuotea jua.
Ah. Mm.
Yaani ni muda mrefu kwa kweli.
Pole.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Pole.
Nashukuru. Karibu sana.
Mm. Lakini kwa upande wa watu wazima hawa wawili ambao tumewakabidhi leo, na wenyewe wana changamoto. Huyo mmoja nadhani akipona pengine hiyo basi hicho kitimwendo tutakichukua ili tumkabidhi mtu mwingine, kwa sababu yeye tatizo lake ni kwamba sasa hivi ameumia mguu, kwa hiyo anashindwa kutembea, ndio maana amepewa. Lakini akipona, kwa sababu mguu mmoja ndio wenye shida, mguu mwingine ni mzima. Sasa huo mzima ndio alioumia, ndio maana anashindwa kutembea, na kwa hivyo tumempa kwa kipindi hiki. Lakini yeye ana changamoto kwa sababu sasa shughuli zake zote zimesimama kwa sababu ameumia ule mguu ambao ndio una nguvu. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia. Kwa maelezo yake yeye anaona bajaji inaweza kumsaidia kumtoa nyumbani kumpeleka sehemu yake ya kazi, na ataweza kufanya vizuri kwa sababu pikipiki haiwezi kumsaidia. Na kwa sababu bajaji ni bei ghali kidogo, kama kuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kumsaidia huyo baba na watoto wanne, kwa hivyo ana familia, watoto wake wanasoma, anahitaji msaada. Kwa hiyo kama kuna mtu yote anaweza kujitolea, aidha kumpa hiyo bajaji ama kuleta mchango wake kwa ajili ya kumsaidia, tutafurahi. Pole sana.
Asante sana, nashukuru. Yaani hapa shughuli zangu zote zimekwama.
Mm.
Kwa sababu huu ndio unanitoa hapa kunipeleka kule kazini kwangu.
Mm. Kwenda kule. Mm.
Kule mimi nina ofisi yangu ambayo inanipatia kipato kiasi kunaweza kumudu familia, nalea watoto wangu, na watoto wanne.
Mm. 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 Mm.
Wa kwanza yuko form 3, wa pili yuko darasa la 7 anafanya mtihani wiki ijayo, wa tatu yuko la pili, huyu hapa ndio wa nne.
Okay. Mm. Mm.
Hao wote wananiangalia mimi, lakini mimi kwa kweli muda wote niko nyumbani muda mrefu.
Mm. Mm. Ndio uko nyumbani sasa hivi. Mm.
Na kwa mujibu wa maelezo ya madaktari ni muda mrefu sana nitachukua, kwa sababu pamoja na kuvunjika vibaya pia ni mguu ambao siruhusiwi kuusimamia kwa sababu hauna msaidizi.
Mm. Ah, ulivunjika vibaya. Mm. Mm.
Ungekuwa una msaidizi kwamba unakanyaga kidogo kidogo, lakini sasa kwa sababu sina mguu hauna msaidizi, yani natakiwa nikae kwa muda mrefu nisithubutu kufanya nini?
Ungeweza kuwa unajivuta hivi eh. Huu ndo wenye nguvu peke yake kuusimamia.
Kuusimamia, kwa sababu nitakuwa nimeongeza tatizo kubwa zaidi.
Mm.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kweli.
Amina.
Nashukuru sana.
Sawa, sasa hii haijafunga lakini sema sasa hii nani barabara, kwa sababu hii kama ingekuwa iko vizuri ungeweza kujivuta mwenyewe, sio mbali sana. Yaani kama ungeweza kwenda na hii sasa, maana hii unyanyuki ufanyi chochote, unakaa zako hapo, lakini sasa kidogo mwendo wa kutoka hapa mpaka pale.
Yaani hapana, kwa mazingira hii itakuwa ni ngumu.
Mm.
Itakuwa ni ngumu sana, sio kidogo sana tu.
Mm.
Yaani shida kubwa hapa iliyopo, huku juu niko salama na ndiko nakofanyaga kazi.
Mm. Mm.
Hata kama nikiwa niko ofisini kwangu pale, huwa nafanya kazi nikiwa kutumia mikono.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini shida kubwa iliyopo, nitatokeje hapa niende pale kazini?
Mm.
Umeona? Nitatokeje hapa niende pale kazini?
Kazini.
Kweli kama kulikuwa kuna uwezekano, kama kulikuwa kuna uwezekano
Mm. Mm.
kwa kupitia wewe mwenyewe, kwa kupitia ukuu wa mkoa, labda viongozi wengine, hata ikiwezekana Mheshimiwa Rais, ningeweza kupata hata kibajaji kibovu kiasi kwamba ningeweza kutambaa hapa mpaka kufika kwenye bajaji pale, au hii nikinitoa hadi kwenye bajaji, basi kwenye bajaji pale ningeweza kufanya nini?
Mm. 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 Mm.
Kingenikimbiza kazini kwangu, kinanishusha mlangoni, nafanya shughuli zangu, jioni kinanirudisha wapi?
Mm.
Nyumbani.
Yaani hilo ndio ombi langu kubwa sana kwenu. Yaani nashukuru kwa yeye hapa pia. Yaani hapa nadhani kesho asubuhi naita tu fundi mimi anitengenezea tu hapa kingazi kiwe vizuri. Basi nitakuwa natoka nazunguka nacho mpaka hapo nje na kunirudisha ndani. Hata nadhani chumbani kwangu kitakuwa ni rahisi zaidi kutoka hapa kuja kupanda kitandani. Kwa sababu hivi nilivyo siwezi nilikuwa kupanda kitandani bado napata taabu.
Mm.
Unaona, lakini kwa kutumia basikeli itakuwa inaingia hadi chumbani kwangu, napanda kitandani, nafanya nalala.
Mm.
Unaona? Lakini ni mtu ambaye nilikuwa na shughuli zangu, na ofisi yangu, na wateja, lakini vyote hivi haviwezi kufanya nini tena?
Mm.
Havifanyiki. Kwa mujibu wa madaktari wanasema nitachukua muda mrefu kulingana na uzito wote uko kwenye mguu mmoja.
Mm.
Uzito wote kwenye mguu mmoja. Je, nitaendesha vipi familia? Nitaishi vipi? Nakula nini? Nafanyeje? Umeona?
Mm.
Yaani hapa nimeshachoka. Kwa miezi mitatu niliyokaa tu nyumbani mpaka sasa nimeshafanya nini?
Mm.
Nimeshachoka. Nilikuwa na kingamuzi changu nimeuza, deki nimeuza, nipate angalau hela ya kufanya nini? Ya kujikimu kidogo siku mbili tatu.
Mm. Mm.
Na takriban hapa kila ninapoenda hospitali hela inanitoka nyingi, kwa sababu hapa lazima nichukue taxi kwenda na kurudi, bado kule hospitali. Nikishindwa basi nichukue bajaji kutoka hapa mpaka kule hospitali. Kule hospitali zinatika gharama na nini na nini.
Mm. Na bima?
Hapana, bima sina.
Mm.
Sina bima.
Sawa.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa kuja kwa kweli. Yaani nashukuru, nashukuru mno. Mungu akubariki kwa hili.
Amina.
Sikuwahi kufikiria kitu kama hiki.
Amina. Mm. Mm. Hapana, usilie, mimi nimekusikia.
Nashukuru sana.
Usilie, mimi nimekusikia.
Mungu akubariki kwa kweli, Mungu akubariki sana.
Amina.
Sikutegemea kuweza kukutana na mtu kama wewe, ukaja kutembea watu kama sisi. Nashukuru sana mheshimiwa.
Pole.
Asante mheshimiwa, nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini bajaji kidogo ni ghali, lakini umeleta maombi na mimi nitayafikisha kwa wadau tuone kama wanaweza kutusaidia, ama kama ni kukukopesha utakuwa na uwezo wa kulipa kiasi gani, ili ujitahidi sasa.
Ndio. Hata nashukuru mheshimiwa. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru mheshimiwa.
Na ukifika pale kazini na hiyo bajaji inabidi umpe mtu sasa akaiendeshe ifanye biashara, ili wewe ufanye ile ya kwako ya kushona viatu, lakini wewe utakaye mkabidhi afanye hiyo biashara ya bajaji ili uweze kulipa, kwa sababu sina hakika sasa hivi siwezi kutoa ahadi yoyote, lakini nasema haya ili wewe pia uwe tayari kuyapokea yote. Kama tutampata mtu anayeweza kutukopesha bajaji, manake ikisha kutoa hapa ikikupeleka pale, wewe sasa umwachie mtu afanye nayo biashara, si ndio?
Nashukuru, nashukuru mheshimiwa, lakini kwa jinsi kazi yangu pale ilivyo, hata mwenyewe kwa mfano kama wakisema kurejesha kiasi fulani kwa mimi mwenyewe kwa pale kazini kwangu, sema tu kwa muda huu naweza kuwa nimepoteza wateja, nimekuwa nimepoteza wateja kidogo, lakini baada ya miezi miwili mitatu watu wakishazoea kwamba nimesharudi niko pale, basi watu na uwezo hata mimi mwenyewe kwa kutumia tu kile kiofisi changu kikaweza kupata nini hayo marejesho.
Mm. Mm. Umerudi nyuma kidogo. Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa sababu namshukuru Mungu, wateja ninao.
Mm.
Wateja ninao, naweza kufanya hivyo, lakini ni jinsi gani mimi nitapata kutoka hapa kwenda wapi?
Mm. Pale.
Kwenda kule. Siwezi kusimamia kusema hata nipande pikipiki inikimbize, bado sifanyi nini?
Itakuwa ngumu. Mm.
Sina uwezo huo.
Huwezi. Mm.
Umeona? Kuna wasamaria wema wengine angalau hivi kuna vikazi viko chini hapa. Wananiletea, wananifuata kutoka kule nje panda wanakuja kuleta mpaka wapi?
Mm. Huku.
Mpaka huko wanaleta. Angalau napata hela hata kufanya nini? Ya kula siku moja siku mbili.
Mm. Mm.
Umeona? Wale shida yangu kubwa kwa kweli ni wewe mheshimiwa, nakuomba chonde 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 mheshimiwa, kanifanyie vyovyote unavyoona itaweza kunifanya niweze kunyanyuka mimi hapa kwenda kule, hata kama kabovu bovu kwa kuweza mradi kaka nanitoa tu hapa kunifikisha mimi kazi.
Mm.
Yaani cha kunitoa tu kinifikishe pale na kunirudisha mpaka nitakapokuwa nimetangamana nini mguu wangu.
Mm.
Yaani kinitoe hapa kunifikisha pale, kinitoe hapa kunifikisha pale. Umeona? Kiasi kwamba naona hata kama nikumweka kumpa mtu kama vile anaweza kaenda kukipakia mizigo akikichakaza.
Ikaharibika.
Umeona? Lakini mimi kikubwa tu nang'ang'ania niende nikafanye kazi mwenyewe. Kwa nini? Kwa mikono yangu. Na uwezo kabisa wa kufanya kazi hiyo kwa mikono yangu.
Mm.
Chonde mheshimiwa, naomba kwa vyovyote vile, kwa namna yoyote ile, naomba ni msaada huo ili niweze kunyanyuka hapa. Hata kama nikiwa na hili hapa, naweza kutoka nalo tukaenda nalo. Basi nakuwa nimekaa tu kutwa nzima.
Nimekaa tu nafanya kazi, jioni narudi. Nimekaa tu nafanya kazi jioni na kuliko kukaa namna hii. Umeona? Hapa nilipo ndio nyumbani kwangu, kwenye kajumba kangu haka nimejenga mwenyewe kwa pale pale kwa kazini kwangu. Umeona? Hamna hata moja aliyenichangia kusema nini na nini, lakini nimeweza kufanya mpaka hivi naishi kwenye kibanda kangu kwa kupitia wapi? Pale pale kazini kwangu. Kwa hiyo naomba tu mimi ninyanyuke hapa niende wapi? Kazini, ninyanyuke niende kazini.
Kazini.
Hamna kitu kingine zaidi ya hilo kweli mheshimiwa. Umeona?
Sawa.
Ndani sina chochote, chakula kimeisha, lakini ningekuwa niko kule haya yote yalikuwa hayapo. Umeona? Juzi mimi shuleni nimeenda shuleni tunadaiwa shilingi 7,000 kwa ajili ya chakula cha watoto wanaofanya darasa la 7. Umeona? Mke wangu kajieleza, jamani mume wangu anaumwa. Sawa? Mume wangu anaumwa, lakini bado kuna katika watu wachangiaji, kuna mwingine kaja akachangia vibaya. Kasema kwani anaumwa hali? Hapa lazima mchango unahitajika kufanya nini? Lakini basi kuna watu wa Samaria wema wakafanya nini?
Tolewe.
Wakanitolea, lakini bado tayari watu wengine wameshafanya nini? Wameshafikia hatua kunikashifu, kwani mwenyewe ni binadamu. Najisikia vibaya. Najisikia vibaya kwa kufanya kitu kama hicho. Unaona? Lakini je, ningekuwa na kazi na shughuli zangu je? Haya yote yangekuwa yapo? Asingekuwepo.
Sawa.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa kweli.
Basi tumekuelewa.
Nashukuru sana.
Lakini ngoja tuanze na hilo la bima kwanza, kwa sababu matibabu maana yake yanaendelea.
Nashukuru sana.
Alafu atakuja hapa mtu wa bima ili aweze kukatia we bima na mama na watoto.
Sawa sawa.
Alafu hili la bajaji tumekusikia na tumekuelewa. Ngoja tukajaribu huko kuzungumza na watu wanaoweza kutusaidia kwenye hili.
Nashukuru. Nashukuru sana mheshimiwa.
Haya, pole sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante mheshimiwa.
Haya, Watengo.
Majina yako?
Majina naitwa Mawazo Omari Lupenza.
Sawa. Sawa. Na labda mama ana neno la kusema.
Haya mama.
Naitwa Zulfa Jafari. Mimi kweli cha kuzungumza hapa sina, kwa sababu ameongea mengi sana mume wangu kupitia changamoto nazozipata. Kwa hiyo cha kuzungumza mimi sina.
Msaidie mama.
Nashukuru sana kwa msaada wako Mheshimiwa Tulia. Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Na msaada sio kwamba uishie hapa tu kwa mume wangu. Wapo wengi wenye matatizo kama haya hapa. Naomba wote uwasaidie. Nashukuru sana.